فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala jingine linasema, je, kupangusa uso kwa mikono baada ya kuomba dua ni sunna iliyothibiti? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba zimekuja hadithi kuhusiana na kupangusa uso baada ya dua ambazo wenye ilmu katika hadithi baadhi yao wamesema zimethibiti na wengine wamesema hazikuthibiti. Wako wengine wamesema ziko katika daraja ya hasan na wengine wamesema bali ni dhaifu. Na kwa kweli Al-Allama Sheikh Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah wa ra'ah amesema kwamba hadithi hizo hazikuthibiti bali ni dhaifu, na kwa ajili hiyo anasema yani hakuna katika sheria kupangusa uso baada ya dua. Na samahatu Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili, mufti mkuu wa Omani hafidhahullah wa ra'ah, amesema kwamba kwa kweli hadithi hizi pamoja na kwamba wamehtilafiana maulama baina yao waliothibitisha na ambao hawakuzithibitisha na kwamba wamesema kwamba sio sahihi, amesema hili ni suala ambalo limo katika fadhail al-a'mal, yani ni mambo ambayo sio katika ya wajib wala sio katika sunna zilizokuwa ni wajib wala sunna zilizotiliwa nguvu, lakini katika mambo ya fadhail, mambo ambayo yani yalikuwa akiyafanya mtu huenda akapata thawabu, yani sio kwamba yanawajibika au yamesuniwa. Na kwa ajili hiyo wanasema hapana yani haja ya watu kukhtilafiana katika masuala kama haya, ikiwa mtu atalifanya kwa kutegemea hizo hadithi, japo kwamba wengine wamesema ni dhaifu, basi asilaumiwe kwa vile anaona kuna dalili, na yule ambaye kaliacha vile vile asilaumiwe kwa vile dalili hizo katika maulama wako ambao wamezitofisha. Kwa hivyo nasema hapana haja ya watu kugombana katika masuala haya ambayo yamo katika daraja ya fadhail, sio katika sunna za wajib au zilizokuwa zimetiliwa nguvu. Wallahu a'lam.